Mimi niliyoko hapa mbele ni matunda ya mzazi aliyeweza kujinyima. Nikaenda shule, nikasoma, nikamaliza chuo kikuu, nikaingia kwenye harakati, hatimaye leo mimi hii ni mbunge. Mimi ningetamani, kwa sababu umri haugandi. Leo mkiniangalia ni kabinti kadogo, lakini miaka ijayo nazeeka. Ningependa kuona mabinti wadogo ninaowaona ndani ya Geita mjini wanashika nafasi za sisi ambao sasa tunazeeka. Na ndio maana nikajitahidi kuwapigania ndani ya bunge ili taulo za kike ziondolewe kodi na zitolewe bure mashuleni. Waziri mkuu, kama mnakumbuka, alinijibu ndani ya bunge akasema hivi, huyu ni mbunge wa upinzani huyu. Waziri mkuu akasema hivi, Upendo, nenda ukakae na waziri wa fedha. Ushaona hiyo? Natoka Chadema jamani, kwa taarifa tu. Akasema kwamba Upendo, nenda ukakae na waziri wa fedha, mkae mzungumze, muone lipi linawezekana. Na mimi nikatii, nikaenda kazungumza na waziri wa fedha. Serikali ikaja ikaondoa taulo, ikaja ikaondoa kodi kwenye taulo za kike za kujihifadhi wakati wa hedhi. Huyo ni mbunge anayetokana na Chadema.
Mapenzi ya Mungu hayo.
Kule
Mapenzi ya Mungu hayo.
Wananchi walikuwa na tatizo la bwawa lao. Nikapiga kelele ndani ya bunge. Mheshimiwa Jafo akaniambia, Upendo, nitakuja Geita kuangalia matatizo. Watu wakasema alikuja hakuja. Mlioko hapa, Mheshimiwa Mahenge alikuja hakuja?
Walifika.
Alikuja.
Walifika.
Kwa sababu nilishawasha moto ndani ya bunge. Wananchi wa Geita, swala la mbunge sio la chama. Swala la mbunge ni aina ya mtu mnayetaka awawakilishe. Swala la mbunge ni swala linalohitaji mtu anayeweza kurudi mara kwa mara kusikiliza kero zenu, kuzitatua zinazowezekana na zingine kuzisukuma zaidi ndani ya bunge ili hatimaye ziweze kufanikiwa.
Tupe neno tupone.
Na ndugu zangu wananchi wa Geita, ninawaahidi leo siku ambayo nazindua kampeni, na ninamuomba Mungu sana anisaidie na anisimamie na anipe hekima ili niweze kuwawakilisha ipasavyo siku mkinipatia kura zenu na nikawa mbunge.
Mungu yupo
Ninamuomba Mungu anisaidie nisisahau ahadi ambazo nimezitoa ndani ya bunge. Ninachowaahidi wananchi wa Katoma, nimeongea sana. Kama mnakumbuka, mpaka waziri anayetokana na CCM Mheshimiwa Kalemani, si mnamjua jamani? Si mnamjua? Ni mbunge wa Chato, si ndio jamani? Akiwa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, wananchi wamekusanyika, akawaambia nyie wananchi, twendeni kaone nyumba zenu, kwa sababu mbunge wenu Upendo ananisumbua kila kukicha kuhusu nyumba. Twendeni kaone tumalizane. Aliwaambia mbele ya vyombo vya usalama, mbele ya polisi, aliwaambia ukiona waziri anayetokana na CCM anasema kwamba Upendo analisumbua, ujue kuna kazi kweli kweli inafanyika. Mama zangu wananchi wa Geita, mimi ni mbunge wa viti maalum. Nilikuwa mbunge wa viti maalum ambaye kiuhalisia sipewi pesa ya mfuko wa jimbo. Nafanya kazi kutoka kwenye mshahara wangu, lakini nikafanikiwa kutoa bima za kina mama, bima za afya 350. Bima za afya kwa kina mama 350 kutoka kwenye mshahara wangu. Sina mfuko wa jimbo. Nimefanikiwa kutoa misaada kwa vikundi vya kina mama. Bibi Boke amesema hapa 38, lakini Bibi Boke hajahesabu vikundi 14 vya Kasamwa, hajahesabu vikundi viwili vya Ihanamilo, hajahesabu vikundi viwili vya Bulela, Neema na wapi tena? Na Bung'wango, hajahesabu vikundi viwili vya kina mama. Nimeweza kuvipatia pesa ya bila kurudisha na kupatia fanya kazi yako, mimi sitaki unirudishie, ndio imetoka hivi. Nimeweza kuvisaidia vikundi hivyo vya kina mama kutoka kwa kile kidogo ninachokipata kwenye mshahara wangu, kwa sababu ninaamini Mungu Mungu akikupatia nafasi usiwe mvivu, fanya kazi kweli kweli. Ndugu zangu wananchi wa Geita, kwa wananchi wa Nyankumbu, nimeongelea miundombinu yenu ndani ya Nyankumbu. Nimeomba serikali itoe umeme kwa sababu kuna maeneo natambua hayana umeme. Wananchi wa Bung'wangoko, wananchi wa Bulela, na kwa waliofuatilia bungeni waliona Waziri Kalemani akinijibu ndani ya bunge kwamba maeneo yote hizi ni Geita mjini, kwamba hii Geita mjini tunaitwa Geita mjini, lakini kimsingi bado tuna vijiji kule pembeni, si ndio jamani?